Akaleta kuhubiri mwishoni, akamwambia tulieni. Kabla tujajua anamaliza, alikuwa ameshamaliza kuhubiri.
Sasa jamani, Jamani, mliposikia sauti zetu, tumesikia watumishi wa Mungu wamefika mbele zetu.
So hata hapo jiandae kubarikiwa. Yes. Yes.
Tume
So tutabidi tutulie.
tume.
Asante sana. Na maanisha kwamba hapo ulipokaa pazuri, siku yenyewe nzuri, mazingira yenyewe mazuri, kila kitu kizuri. Neno salamu ni za lazima, kwa maana ya kwamba nakusalimia ili uwe vizuri, you feel good. Ndio maana salamu zote siku zote zinaanza na neno good ama mbuya ama vizuri au jema. Lakini kabla ya yote ningependa kutambua mtu mmoja hapa ambaye ni wa muhimu sana, halafu tuendelee, maana naona ratiba inavyoenda inaweza ikafika mahali tukatoka bila kumtambua, halafu tukawa tumemkosea na Mungu. Mwenyeji wetu aliyetukaribisha kwenye viwanja hivi, aliyeruhusu hivi viwanja tuvikanyage, tuna wawili, tuna Principal Nyabikaye Secondary School, lakini pia tuna Principal Hekima Academy. Sijui kama kati ya hao watu kuna mmoja yupo hapa, mwakilishi wa hizo staff mbili aweze kusimama na mimi nifanye hako KMC kidogo, alafu tuendelee. Principal Nyabikaye hayupo. Ya, tunaenda Hekima. Hatuna mtu. Nadhani ninarudi kwa mchungaji Pastor Matinde nikukaribishe, ulikuwa hujakaribishwa. Sema, inua mikono to just wave to the meeting. Asante sana Pastor Matinde kwa kukubali tuweze kuingia kwenye hivi viwanja. Then tuna pastor ambaye ni jirani, ninamuita jirani kwa maana yeye anatoka Kuria East, Pastor Ondieki Asoya. Wave to the meeting. Thank you. Yeah, asante sana. Jina langu kama mlivyoambiwa ni Mwita Wisdom. Ni kiongozi wa dini upande huo wa Adventista wa Sabato Kuria West na Mabera na Masaba Subs. Tuna makanisa 60 na wachungaji 11 na kituo kimoja cha vitabu kule Kehancha. Sasa leo ikiwa ni siku ya chief, nipende kumwaddress kupitia wageni wetu waliohudhuria, wageni wakuu, mgeni mkuu, lakini pia na wanaoongozana naye OCS, Madam OCS, lakini pia na machiefs, lakini pia na assistant chiefs mliohudhuria. Asante sana. Kuna lugha nyingine ambazo hazipo kwa Kiswahili. Niseme hivi, abakora nyangi mwitabiribwe sana. Neno hili uongozi ni mojawapo ya vitu vya kwanza. Mimi nikiwa mwalimu darasani nimefundisha sana kitabu cha Genesis. Genesis inamaanisha mwanzo, mwanzo wa kila jambo, mwanzo wa maisha, mwanzo wa mambo yote, yawe mazuri yawe mabaya, yameanzia mwanzo. Na kwenye kitabu cha Mwanzo ndipo tuna mtu wa kwanza kuweza kuwekwa kuwa kiongozi wa watu, anaitwa Nimrod, aliyeongoza watu katika nchi ya Shinari, aliyebeba cheo cha mfalme kwa mara ya kwanza chini ya jua. Huyo mtu anaitwa Nimrod. Kuna jambo lilimtokea ambalo tunalifanyia kazi hadi leo hii. Nimrod amekuwa kiongozi mfalme katika nchi ya Shinari. Akaona hao watu wanatapakaa, wanaenda mbali, nitafanyaje kuwakusanya? Akawaambia tujenge mnara. Na ina maana watu wale walikuwa wanamuelewa, akawalete pamoja, wakatengeneza mnara ili waende kwa Mungu. Sasa walipokuwa wanaendelea karibu na Mungu, Mungu akaona wanakuja, akaamua kuteremka kuja chini, akafanya kitu, kavuruga lugha zao, zikabadilika, zikawa nyingi tu. Lakini zilipokuwa nyingi, Nimrodi baadaye alikufa. Baada ya kifo chake kuna jambo lilitokea. Miezi fulani, miaka fulani ikapita, wakakuta mke wake ni mjamzito. Wakamwambia, mama, hatukuelewi, lazima utapigwa mawe na kufa, maana hatukuelewi kwenye nchi yetu. Mama akawaambia, yule mtu alipokufa alienda kule juu kwenye jua, the sun.
Akaenda kwenye jua, ndiko anaishi. Na nimepata hii mimba kupitia kwa miali ya jua. Watu wakamwamini. Sasa wakasubiria kitoto kizaliwe. Na kitoto kilipozaliwa kikaitwa jina Tamuzi. Tamuzi maana yake son of the sun. Sun ya O alafu sun ya U. Kwamba mtoto wa jua. Na wakaanza kumwabudu Tamuzi. Nataka niseme hivi, tangu siku hiyo mpaka leo hii hakuna watu, hakuna ukoo ambao hauna jina Rioba. Ukienda kwa Wakuria wana Rioba, ukienda kwa Wakisii wana Rioba, ukienda kwa Wajaluo wana Ochieng. Wengine kila watu mtajua ni jina gani huko kwenu linamaanisha jua, the sun. Na tangu wakati huo watu wakaanza kuabudu jua na mpaka leo hii. Ninamaanisha nini? Kiongozi huwa anasikilizwa na watu. Wakati mwingine hata ni kama vile wanamwabudu. Mpaka leo hii tuna kazi moja kubwa ambayo binadamu alipewa na Mungu. The first thing binadamu aliambiwa na Mungu, na makusudi ya mtu kuumbwa na Mungu ni kwamba alisema hivi, tunaenda kuumba mtu ili aongoze, atawale viumbe wengine wote. Kwa hiyo binadamu wote ni viongozi. Chifu, nilipokuwa Uganda, Kampala, University of Bugema, bahati nzuri nilikuta mwinjilisti pale akaniuzia kitabu kinaitwa Leading Leaders. Ina maana the people you lead are also leaders. Unaongoza, unaenda kuongoza watu ambao kabisa wanajua hapo ungesema hivi, hapa ungenena hivi, ama maamuzi ungefanya hivi. Sasa inakuwa ni kazi ngumu sana kuongoza watu ambao wanajua kinachotakiwa kufanyika. Na hasa ukitilia maanani kwamba ni Kenya, pale ambapo mpaka rais wa nchi anahutubia watu wanamwangalia, alafu wanachuja sana ile hotuba yake. Afadhali Tanzania, kiongozi akisema tu neno anasema mkuu kasema, mkuu ameshasema. Sasa letu ni kutii. Tena tuna lugha moja Tanzania tunasema tunatii bila shuruti, yaani tunatii bila kulazimishwa. Lakini Kenya ni wataalamu sana yaani hawa hivi ni vichwa vingine, vichwa vingine Kenya hii, vichwa vingine. Unawaongoza wanajua wanachotakiwa kufanya. Mpaka chifu, kuna vijana wananichekesha huko university. Kumbe wakienda huko wakitumwa muhuri wa chifu, wenyewe wanajichongeshea huko, kijana anakuwa chief of himself. Anagonga muhuri, anasaini, anasema chifu amesaini na ameandika mimi ni mtu mzuri kutoka nyumbani. Sasa umeingia katika kazi ambayo inawajanja. Wameshaivalia njuga wengine, tena vijana wadogo tu. Sasa kuwaongoza lazima ufanye kama Mungu alivyosema. Sema kwamba utawaongoza hao watu. Hivi viumbe utaviongoza. Kenya ukisema viumbe wanaona umesema kitu kibaya. Nikwambie ndugu yangu, hata mimi nayeongea hapa ni kiumbe. Leo tunahubiriwa na kiumbe kinaitwa wisdom. Sasa Mungu aliwapatia uongozi binadamu mara ya kwanza. Ndio maana tuna maneno haya kutoka Kiingereza mpaka kilugha zote. Kwa Kiingereza nasema dominion, kwamba ujue unavyoongoza hao watu. Nilikuwa nasoma mahali fulani kuhusu China kwamba China kila baada ya watu wanne yule wa tano ni assistant chief. Yaani ukihesabu watu 1, 2, 3, 4, yule wa tano huwa anatoa taarifa serikalini za hao wanne. Yaani kila baada ya 1 2 3 4, yule wa tano huwa anatoa taarifa za serikali kwa serikali kuwahusu hao wanne. Mpaka siku ya mtu ameshika mimba inajulikana huyu hapa mwezi huu ana mimba. Lakini Kenya unapewa watu wengi sana chief. Huu mji wa Nyamaharaga una watu wengi sana. Mimi ni mgeni hapa, nina miezi, huu ni mwezi wa 4 mimi kuwa Nyamaharaga. Lakini kwa hiyo miezi 4 nimeibiwa mara mbili mbili. Moja ulijua, lakini ya pili haukujua. Wanakuja wanaingia mpaka ndani, wanachukua vitu wanaondoka. Chukua briefcase yangu wakaharibu na TV wakakimbia nayo. Na pikipiki walipokuwa na hivyo waliiba, nikiwa nimeiangalia hivi naona mguu wa nyuma, kumbe kwa mbele wanavua helmet na jacket wanakimbia. So Sirari ni mji mwingine wa ajabu sana. Umepewa mji wa ajabu. Kenya hii, mimi nimetembea nchi 16 Afrika hii. Lakini hakuna mji wa Ulio na usalama wa chini kama Sirari. Ya. Sasa mtu wa baba umepewa huu mji. Bahati nzuri Mungu amekupatia ukiwa bado haujaota mvi. Utapambana nao. Utapambana nao. Wengine wanasema Mugambi. Mugambi ni mtu anapiga kelele, anaongea sana. Spokesperson. Utaongea chief. Hata mahali ungenyamaza utaongea tu. Halafu katika kitabu hiki cha Mithali 28 mstari wa 16, hili ndilo fungu ambalo wakati mwingine huwa ninaona mashaka kulisoma, lakini nitasoma kwa sababu waliopo hapa ni viongozi waaminifu. Hili fungu linasema hivi: mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Yaani mtu mkuu wa nchi, ukipewa nchi kuiongoza ukawa akili yako imepungua, unawaonea watu sana. Yaani kila mtu anaishi kwa Kiingereza anasema people mourn. Yaani ina maana watu wanaomboleza. Wanaona huyu naye atatoka lini? Hata nchi nilikuwa namsalimia mama fulani siku ya Sabato ile, ikifika Ijumaa tunaambizana happy Sabbath, happy Sabbath. Siku moja nikamuuliza, sasa wewe wote tunasalimiana, wewe unatoka wapi? Akaniambia Amerika. Ah, nikamwambia aha, kumbe Trumpland. Akasema no, we don't like him. We only honor the office. So unaweza ukashangaa chifu, kuna watu hawakupendi, hawakutaki, lakini kwa sababu ya muhuri wanakusogelea sogelea. Wewe utadhani wanakupenda, kumbe ni kwa sababu tu ya muhuri. Chifu Mbuyara anakusalimia ili atakapoijia muhuri umuharakishie. Sasa hiyo ni mithali nasema mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Lakini pia kuna lugha moja inaitwa, kuna hii lugha ambayo inafanana Kikuria na Kikikuyu. Nasema mtongori, Wakuria wanasema mtongori. Mtongori ni mtu ambaye anakula kitu kwanza ndipo wengine wale. Umutongori, yani yeye ndo anatongora ndipo wengine mnafuata. Sasa chifu, ikija baridi hapa itaanza na wewe. Ukija moto unaanza na wewe. Ikija mazuri tunaanza na wewe. Kwa hiyo umeingia mahali ambapo utakuwa unatusikia bendera. Na wapongeza wale walioimba na bendera hapa. Bahati nzuri alikuwemo na shangazi yangu. Hongera shangazi. Barikiwa sana. Asante sana. Sasa na Mithali 29 mstari wa 2 anasema hivi, mtu aliye na adili, mtu kiongozi mzuri mwenye adili. Adili ni righteous person, mtu ambaye ni wa haki. Akiongoza watu wanasherehekea maisha yao yote, wanasherehekea. Tunawapongeza, tunawapongeza kwa sababu mnaongozwa na fulani. Lakini yule mkuu aliyepungukiwa na akili, watu wanapewa pole. Sasa natamani sana chifu huwa wa aina hiyo. Zaburi 75 mstari wa 6 na wa 7 ninaipenda sana. Inasema hivi, Mungu wa juu mbinguni ndiye anayeamua. Wewe kaa, wewe simama. Wewe kaa, wewe simama. Najua ulienda mkakutana na interview wengi tu. Nilisikia dio mwingine akinichekesha akasema, akamwambia chief, sasa wale mliokuwa mnapambana nao kwenye interview usiwaache. Wengine wape ubalozi nyumba 10, usiwaache tu, wapange pange tu kazi kazi hapo. Wao wanakaa karibu na wewe, watu ukipewa chochote, akichinjua kuku anaweza akala mguu au kichwa. Yeah. Kwa hiyo usiwaache, usiwadharau. Alafu anasema ni Mungu ndiye anayeamua, wewe simama, wewe kaa, wewe simama, wewe kaa. Hicho kitu baba umepewa na Mungu. Chifu yangu umepewa na Mungu. Kitumie kwa kumheshimu Mungu. Na kuna kitu kingine hapa kinasema, kuna hivi vitu viwili. Chifu, nikwambia uvikariri uende navyo, maana leo wewe ndio mlengwa. Inasema hivi, hivi vitu viwili vikika karibu na wewe, vitumie vizuri sana. Kikisii wanasema ligereria munogo tacha. Angalia unavyokanyaga na hivi vitu viwili. Number 1, pesa. Pesa ikija kwako kwa wingi, angalia unavyotembea nayo. Maana hajatokea tajiri hata mmoja Kenya hii hapa duniani ambaye anaweza kaenda shule ya Isibania Primary au Nyamaharaga Primary awaambie wote mwezi mzima, baba na mama na watoto wenu wote na majirani wote msipike, ila mwa mnakuja kula kwangu, hata mkiwa na wageni njoni na hao wageni wenu mkale kwangu. Mwezi mzima hajatokea.
Tajiri wa vile. Mimi nimefanya somo linaitwa finance. Kumbe hakuna pesa ambayo inatosha. Hata yule tajiri mkubwa duniani aliombwa na wanafunzi wakamuuliza, vipi unaweza ukahitaji msaada? Akasema ndio. Wakagundua kumbe pamoja na kwamba yeye ndio tajiri, baada ya Mungu yeye ndio tajiri, aliweza kuhitaji msaada. Binadamu hatosheki. Chifu, kuna vitu ambavyo hautavifanya watu waka ni A. Mimi ninajua kitu kimoja. Hii herufi A hauipati tu kwa sababu umepata yote. Unaanzia 76 kwenda juu unapata hiyo ni A. Kingine chifu ambacho kikija karibu na wewe uangalie unavyoenda nacho ni madaraka. Bendera. Nimeona kwaya inakuonyesha na kukabidhi bendera. Kwamba bendera ikija kwako, angalia unavyoitumia. Mtu asije akatokea wa kulalamika kwa sababu ya hiyo bendera uliyokabidhiwa na serikali. Serikali imekuamini, imekupatia hiyo bendera. Umeaminiwa, aminika. Nataka niseme hivi, wakati mwingine kuna nini ndani ya kiongozi? Moja ni moja tu. Kuna kitu ambacho Wakisii wanaita hivi swevia. Unaweza ukawa kiongozi unaongoza nchi, watu wakawa na kiangazi, watu ikawa ni njaa, uchumi ukagoma, mambo hayaendi. Na China, ukiongoza China alafu ukawa mambo yakawa hivyo, wanakuona wewe ni Mungu wa kiwango cha chini. Lakini ukiongoza nchi alafu watu wakafanikiwa vizuri, wakawa na afya nzuri, mambo mazuri na amani, wanakuona ni Mungu wa digiti ya juu. Na kuombea sana chifu kwamba pasiwepo na mtu mmoja kuangamia kwa sababu ya muhuri unaokabidhiwa leo. Pasiwepo na mtu atakayeumia kwa sababu ya bendera ya nchi unayokabidhiwa leo. Watu wote waishi kwa kusherehekea. Lakini kikubwa zaidi, na kuombea mwisho wako utakapokuwa unamalizia huko. Nimeona wachifu waliokuwa katika uongozi wamekuja hapa. The end is much far better kuliko mwanzo wake. Ndivyo Biblia inasema. Kwa hiyo pale mwisho uongee kama Samueli alivyosema mbele ya umati wa wana wa Israeli. Akawauliza hivi, kuna mtu nimechukua ng'ombe wake kwa kulazimisha? Kuna mtu nimechukua hela yake au binti yake kwa kulazimisha au chochote cha kwake? Msimame niwarudishie. Hakuna mtu aliyepatikana. Kwa hiyo hii nchi baba ina kitu kinaitwa corruption. Pasiwepo na mtu. Utakapokuwa unamalizia huko mwisho, useme hakuna mwanangu hata mmoja niliyemlipia ada kwa mambo ya kuhongwa. Hakuna hata mtu mmoja aliyevaa kiatu nyumbani kwangu, hata ndara za kuogea kwa sababu ya pesa za kuhongwa. Uende kama Maraga. Maraga Kenya hii iliwahi kuwa na mtu anaitwa Maraga. Nilimuona nikiwa Geita. Tanzania mitandao sio shida sana. Unagusa tu ina vitu vinakuja. Niliona Maraga akihojiwa akasema ugumu alioupata katika kazi alipokuwa ofisini ni ile kwamba some people wangefikiria kwamba he was to bend the law to accommodate their nonsense. Kuna mtu atafanya kituko hapa mjini alafu atataka ubend the law to accommodate his nonsense. Chief, angalia hilo. Otherwise, nipende kusema kwamba katika kukamilisha hili swala, ningependa kukuletea usemi unaosema kwamba sasa hili halipo kwa Kiswahili wala Kiingereza, nitakwambia kwa Kikurya. Chifu Maricha utamsaidia kutafsiri hii kama unaijua. Utaingia kwenye tafsiri ya Kikurya, ukiipata mwambie. Naomba nisikilize mara moja, nimwambie hiki Kikurya mbele ya hao watu wengi. Sasa ikitokea chifu hii hautaielewa, baadaye utaniangalia, utaniona inbox na kupatia maana yake. Inasema hivi: Timugambi akohokera gesarahai. Timugambi akohokera gesarahai. Chifu, ninatamani sana kwamba siku zako zile za mwisho utakapokuwa unakabidhi ofisi ziwe siku nzuri kuliko hizi za mwanzo. Hilo ndilo ombi langu kwako, na sisi wote tuliokuja hapa, wale ambao tutaongozwa na chifu, wale ambao tutaongozwa na chifu, fungu letu ni moja tu. Ukimtii huyu utafanikiwa, usipomtii kinyume chake. Tumtii chifu alafu tufanikiwe. Usipomtii chifu hautafanikiwa, lakini ukimtii umefanikiwa. Narudia tena mara nyingi sana, wale mtakaoongozwa na chifu, ukimtii, hiyo ni Biblia na nukuru Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20 mstari wa 22. Nasema kwamba Ukimtii kiongozi utabarikiwa, usipomtii kinyume chake. Otherwise, na wale ambao mmekuja kumwekea chifu uongozi, kumuongezea cheo, na mimi nawaombea na nyinyi mkienda kwingine muongezewa cheo wakati kule mna kabla hamjaenda nyumbani. Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ingekuwa ni kanisani ningemuita chifu nimuombee, lakini sasa hapa sio kanisani. Nasikiliza utaratibu wa wahusika. Asante sana. Tumuombee. Asante. Sasa naenda, ndio nimeambiwa kisha wekewa narudi kumuombea, na mimi nitamwekea mikono mitakatifu. Lakini nina salamu za president wangu. MC ulinichanganyia mafaili ulipomleta mke wa president. Mimi ndio nilitakiwa kumleta. Sasa ukifika mahali pengine siku nyingine ukijua ni mke wa president, ujue tupo wale wa kumleta. Asante sana. Sasa mke wa president Mama Mission, karibu sana. Inua mikono tu, barikiwa sana. President yuko Kisumu na mkutano mkubwa wa kaunti 15 za Kenya Magharibi. Kwa hiyo atarudi wiki ijayo. Otherwise ametoa salamu zake. Thank you.
Asante, tumpigie makofi mazuri mtumishi wa Mungu. Asante kabisa. Sasa nimesikia hiyo pana gusha mke ya mutu, si ndio? Haya, sawa, mimi nimekuachia pastor. Sasa nataka tuokoe time. Ukiona hao wenye kofia wameniitaita, ujue ni saa za kofia zifanye kazi. Hivyo basi nitarudisha microphone upande wa chief pale, kisha baadaye tutarudi kwa sherehe zetu baada ya kurudishiwa microphone.
1 2.
Bana MC.
Nimekuwa jikoni.
Sasa wewe nakujua, si watu umetoa koti.
Nimekwenda kuchukua kumbukumbu, watu wamekula wangapi, na kiasi kimebaki ni kiasi gani.
Haya basi, bila kupoteza wakati tumkaribishe chief ambaye anakwenda kukaribisha hiyo ofisi mpaka kumalizia, kisha baadaye tutarudi hapa kuendelea na sherehe zetu. Karibu sana chief.
Karibu sana. Thank you so much. Haya, thank you.
Asante sana wafawidhi wetu kwa kazi njema ambayo mmeifanya.
Karibu sana.
Awali ya yote ni washukuruni wote ambao mliitikia hii karamu na mmefika ili tumsindikize ndugu yetu Chief Peter anapotunikwa mamlaka.